Andika Mungu ni mmoja. Sasa utajua how, what does it mean? Mungu ni mmoja.
God is one.
Ni neno rahisi sana,
It is a very simple word,
lakini ni neno ambalo linahitaji uelewa mkubwa na ufahamu mzuri wa wewe kulielezea unaposema Mungu ni mmoja,
but it is a word that it needs a better knowledge for you to describe it when you say so.
kwa sababu usipokuwa makini,
Because if you're not careful,
adui atawatumia wenye mwili
the enemy might use you in flesh
na kusababisha namna ya sintofahamu
and cause an act of misunderstanding
au kukuvuta kwao kupitia neno hili kwamba Mungu ni mmoja.
or to grab you to him through that word that God is one.
Kwa hiyo ni muhimu sana kulijua kwa upana zaidi, kwa upana sana, kwa upana sana.
It is very important to understand it well.
Mathayo sura ya 22 mstari wa 31, maandiko yanasema tena kwa habari ya kiama ya watu. Wangapi wanafahamu nini maana ya kiama? Kiama. Kiama,
Resurrection.
ufufuo wa wafu. Halo, wangapi wananielewa vizuri?
The resurrection from death.
Biblia inapozungumzia kiama inazungumzia ufufuo wa wafu, watu watakapofufuliwa,
It speaks about resurrection.
waliokufa watakapofufuliwa kwa ajili
The ones who are dead when they will be resurrected.
ya mgawanyo ule wa kila mmoja kwenda ambako anastahili.
For everyone to go where he deserves.
That is kiama. Kwa anasema tena kwa habari ya kiama ya watu, hamjalisoma neno lililonenwa na Mungu akisema, mimi ni Mungu wa Ibrahimu na Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Mungu si Mungu wa wafu, bali wa walio hai. Na makutano waliposikia walishangaa kwa mafunzo yake. Ikiwa Kristo Yesu Mungu
If Christ Jesus God
ana mnukuu Mungu aliyejitambulisha kwa Musa, unaposoma ile Kutoka sura ya 3 ambapo Mungu amemtuma Musa, then Musa anambia okay, nikawaambie vipi? Wewe ni Mungu gani? Wewe ni nani? Ukisoma ile Kutoka sura ya 3 mstari wa 15, ndiko ambako Yesu ananukuu Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo.
God of Abraham, God of Isaac, God of Jacob.
Tunaposema Mungu ni mmoja,
When we say that God is one,
haimaanishi ya kwamba Mungu anayeabudiwa mahali fulani na mahali fulani na mahali kwingine na tunayemwabudu sisi, Mungu huyo ni mmoja.
it doesn't mean that the God who is served at a certain place and a certain place and another place and the one we serve is one.
La hasha, si hivyo.
No, it's not that way.
Ndio maana nikasema hapa panahitaji umakini sana.
That's why I say it needs much carefulness.
Utakutana na mtu ambaye anaabudu ng'ombe, anaabudu mizimu, alafu akakwambia Mungu wetu ni mmoja.
You come across a person who serves a cow, and he will tell you that our God is one.
Kabla ya kukubaliana naye lazima ujiulize au muulize Mungu yupi?
You must ask yourself, who is that God?
Halo, wangapi wananielewa?
How many of you understand?
Hello?
Hello?
Ni Mungu yupi? Sasa ukimpata Mungu ambaye yeye mwenyewe Kristo Yesu anarifaa,
If you get the God that Christ Jesus refers, the one that he mentions, the God of Abraham, the God of Isaac, and the God of Jacob.
anamtaja Mungu yupi? Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Huyo ndio Mungu wake yeye, na ndiye Mungu wetu sisi.
That one. That one is his God, and it is our God.
Hii ipo sana mitaani na sehemu nyingine nyingi kwamba unajua Mungu wetu ni mmoja.
This is in so much places that you know that our God is one.
Wangapi washasikia hiyo
How many of you have heard so?
kwamba Mungu wetu ni We njoo tu, Mungu wetu ni mmoja.
That our God is one. Just come, our God is one.
Hata ukiwa huku hakuna shida, Mungu wetu ni mmoja.
Even if you're here, there's no problem. Our God is one.
Yes, Mungu ni mmoja katika usahihi ya kwamba hakuna Mungu wawili au watatu.
Yes, our God is one.
Nitaelezea. Mungu ni mmoja kwamba katika miungu mingine ambayo wanadamu wamejipa au wamejitengenezea wao wakiita kama ni miungu, ila kwa Mungu ambaye ni mmoja, hiyo miungu haitambuliki.
There's only one God amongst other gods. Them calling them gods.
Wangapi wananielewa? Kwa nini? Yupo Mungu mmoja tu aliyeumba mbingu na nchi na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana.
There is only one God who created the earth and all things that are seen and that are not seen.
Mungu huyo ni yupi? Utambulisho wake ni Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo.
That is the God of Abraham, Isaac, and Jacob.
Halo. Sasa ukimsikia mtu anakwambia Mungu wangu mimi ni Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, manake huyo ndio Mungu aliye sahihi.
Now, if you hear a person telling you that my God is the God of Abraham, God of Isaac, and God of Jacob, that is the true God.
Wangapi wamenielewa vizuri? Halo.
Hello.
Lazima amtaje kwamba Mungu wake ni upi.
He must mention him.
Wana wa Mungu iko hivi.
Sons of God, it's this way.
Okay. Fungua Kutoka.
Open the book of Exodus.
Kutoka sura ya 3.
Exodus chapter 3.
Thank you, Holy Spirit.
Asante Roho Mtakatifu.
Thank you, Holy Spirit.
Asante Roho Mtakatifu.
Kutoka sura ya 3 kuanzia mstari wa 13.
From verse 13.
Standing before your throne, there are no words to say than holy, holy, holy. Standing before your throne. Kutoka sura ya 3 mstari wa 13, Musa akamwambia Mungu. Halo, akamwambia Mungu. Akamwambia nani? Mungu. Tazama nitakapofika kwa wana wa Israeli. Akamwambia Mungu ambaye awali anajitokeza kwa Musa, alijitokeza katika kijiti kinachowaka moto usioteketea. Halo. Then Musa akataka kumjua huyu Mungu ni Mungu gani? Ni nani? Manake the same way ambavyo Mungu alijitokeza kwa Musa, ipo miungu mingine
Ni hivyo hivyo. There are other gods
akiwemo Ibilisi. Na by the way, miungu mingine yote yote baba yao ni Ibilisi.
together with the enemy. All other gods, their father is the devil.
Manake hivyo hivyo Ibilisi naye anaweza akajitokeza kwa mtu au aliweza kujitokeza kwa wao ambao walikuwa ni waanzilishi wa dini fulani.
The same way, the devil can come to a person or to those
Sijui kama naeleweka hapa. Kama vile Mungu wa kweli ambaye Kristo anamnukuu,
as the way the true God.
kwa sababu tutasoma, ukiangalia Mathayo unaona ile generation genealogy ya Kristo Yesu, ule uzao kwamba Kristo ametokea wapi.
You see the generation of Christ Jesus. Where does he come from?
Manake kule ambako Kristo ametokea ndiko ambako kunatutambulisha sisi ya kwamba huko ndiko kuliko sahihi.
Where Christ comes from. It identifies us that it is the right place.
Manake ikiwa kuna kwingine ambako hakutokani na huko, manake lazima kuwa kuna umakini wa kuweza kujua ni wapi ametokea.
If there is another place, there should be carefulness of where it comes from.
Kwa hiyo kama ambavyo Mungu alimtokea Musa, alitokea kwa Musa na kumpa maagizo, na Musa kuanza kuwaongoza wana wa Israeli kwa kumfuata Mungu wake yeye ambaye alimtambulisha kwamba ni Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo.
As the way God appeared to Moses and gave him instructions, and Moses began to lead the children of Israel to follow his God.
Vivyo hivyo ipo miungu mingine akiwepo Ibilisi, yamkini aliwatokea pia baadhi ya watu wengine na kuambia mimi ni Mungu, ila wao hawakujua ni Mungu yupi.
The same way, there are other gods. Maybe he appeared to other people and told them that I'm God, and they failed to know which God he was.
Sijui kama naeleweka hapo. Halo.
Hello.
Sawa sawa, mimi na Pastor Elijah. Pastor Elijah njoo, ila mi nitakuwa Mungu wa kweli.
The same way I and Pastor Elijah, but I'll be the true God.
Makofi kwa Mungu aliye hai.
Clap hands to the living God.
Mimi na Pastor Elijah, sawa eh?
I and Pastor Elijah.
Mimi baba ni mfano, asante Yesu Kristo. Mimi ni mfano wa Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Halo, wangapi wananielewa?
I'm an example of the God of Abraham, Isaac, and Jacob.
Mwinjilisti Juliana njoo. Shemasi njoo.
Antonia. Umechagua Mungu huyo, shauri yako. Shemasi Antonia njoo. Mwinjilisti Julian akichagua Mungu wake. Okay. Mimi let's say huyu ni mfano wa Musa, wangapi wananielewa?
To say them, she's an example of Moses.
Then mimi Mungu ambaye baadaye ninajitambulisha kwake ni Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo.
And I, God, later I will introduce myself as the God of Abraham, Isaac, and Jacob.
Ninakuja kwake na kumwambia nataka uende ukawatoe watu wangu wana Israeli mikononi mwa Farao.
I tell her to go and take my people.
Hello.
Hello.
Kwa baadaye atataka kujua mimi ni nani.
She wanted to know who am I.
Namwambia mimi ni Mungu.
I told her, I am the God.
Mimi niko ambaye niko.
I am who I am.
Then baadaye kwa zaidi naambia mimi ni Mungu wa Ibrahim.
And later on, I tell him that I'm the God of Abraham.
Kwa sababu tayari Musa anafahamu habari za Ibrahim. Wangapi wananielewa vizuri?
Because Moses knows about Abraham.
Anafahamu kwamba Ibrahim alitembea na Mungu wa kweli.
He knows about Abraham.
Hello.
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 Hello. Kwa hiyo namwambia kwamba mimi ni Mungu wa Ibrahim, baba zako Ibrahim, Isaka na Yakobo.
Hello. I tell her that I'm the God of Abraham, Isaac and Jacob.
Then anakwambia, huyu ni Mungu wa kweli. Sasa the same way ambavyo mimi nimekuja kwa huyu Shemasi Antonia kama Musa na kujitambulisha kwake na kuambia nenda na kumpa jukumu la kwenda kuongoza.
And she says, this is the true God. The same way I've come to her as Moses and introduced myself, I'm giving you a responsibility to go and lead.
Wana wa Israeli walikuwa ni mfano wa kusanyiko, walikuwa ni mfano wa kama hivi tulivyo.
People of Israel were an example.
Wangapi wananielewa?
How many of you understand?
Hello? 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 Then huyu sio Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo.
This is not the God of Abraham, Isaac, and Jacob.
Huyu ni Mungu mwingine.
This is another God.
Naye anakuja anajitambulisha, anajitambulisha kwa Omari.
He comes and introduces himself to Omari.
Hello? Hello, mpo? Mpe mic. Anakuja anajitambulisha kwa nani?
He introduces himself to Omari.
Kwa Omari.
Mimi ni Mungu.
Au anasema yeye ni Mungu. Au tuseme okay, haya basi Hadija.
He says he's God.
Sawa eh? Pastor jitambulishe kwa.
Mimi ni Mungu.
I am God.
Muagize kwamba na kuagiza nenda kawaambie watu kwamba mimi Mungu nimekutuma muanze kunitumikia.
Instruct her that I instruct you to go and tell people that they should start to serve me.
Na kuagiza nenda kawaambia watu kwamba mimi Mungu nimekutuma wanitumikie.
Mmesikia eh?
You have heard.
Then atakachofanya huyo atasema Mungu amenitokea.
She will say that God has come.
Nimemuona Mungu au nimemsikia Mungu.
I've heard God.
Mungu amenipa maagizo ya kwamba anataka watu wake wamtumikie, wamfuate na kumtumikia kupitia mimi.
God has given me instructions that he wants his people to serve him, to follow him and serve him through me.
Then wanaanza kumsikiliza huyu, wanaanza kumfuata huyu, wanaanza kufuata sheria na taratibu ambazo wanajiwekea, wakidhani ya kwamba Mungu huyu, Mungu wa kweli ni yupi kati hapa?
They'll start listening to her. They'll start to follow her. They'll start to follow the laws that they keep among themselves, thinking that
Yupi Mungu wa kweli? Huyu huku Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo. Sasa hawa hawajui ni Mungu yupi ambaye amezungumza naye, kwamba huyu ni yupi, ila anachojua kwamba nimezungumza na nani?
the God of Abraham, Isaac, and Jacob. They do not know which God has spoken to them. What she knows is that I've spoken to God.
Na Mungu. Halo.
Hello.
Maana yake watakaomfuata hawa wote watakaomfuata huyu hawamfuati Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo, wanamfuata Mungu huyu ambaye hajulikani, au wanamfuata yamkini ni Ibilisi ambaye amekuja kwa kivuli ya kwamba mimi ni nani?
It means the ones who will follow her, they are not following the God of Abraham, Isaac, and Jacob. They are following an unknown God. Maybe it's the enemy.
Ni Mungu. By the way, Ibilisi naye ni Mungu wa dunia. Wangapi wamenielewa hadi hapo? Kuna swali hadi hapo? Pastor nakushukuru, mwinjilisti asante, shemasi asante. Hallelujah.
Amen.
Kwa hiyo ndivyo ambavyo ilivyokuwa kwa Musa na ilivyokuwa pia kwa wengine wengi wengi wengi, kwa sababu Kristo anakuja duniani amezikuta dini zipo tayari, watu wana taratibu na sheria katika namna ya kumwabudu Mungu, lakini ni Mungu yupi?
It is the way that it was to many others. Because people already had their laws in a way to serve God. But what type of God is that?
Sasa ndio maana nikasema umakini mkubwa unahitajika pale ambapo mtu anakuambia hata ukija kuabudu nasi ni sawa, kwa sababu Mungu ni, anakuambia Mungu ni, halo, anakuambia Mungu ni, lakini wewe haujui ni Mungu yupi huyo.
That's why I say much carefulness is needed. When you are told, even if you come to serve with us, it's okay. Because God is one. God is one. But you do not know what type of God is that.
Ukweli ni kwamba Mungu ni mmoja katika mazingira fulani, lakini Mungu si mmoja pia katika mazingira fulani, sababu Mungu wetu sisi ni tofauti na Mungu wa yule ambao wao nao wanamwabudu.
The truth is that God is one in certain circumstances, but God is not one in certain circumstances. Because our God is different from their God.
Halo, halo, kwa umakini unahitajika sana.
Hello. Hello. Much carefulness is needed.
Now, Kutoka sura ya 3 mstari wa 15. Tena Mungu akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli maneno haya, Bwana Mungu wa baba zenu, Mungu wa 13, 13, 3:13. Musa akamwambia Mungu, tazama, nitakapofika kwa wana wa Israeli na kuambia Mungu wa baba zenu amenituma kwenu, nao wakaniuliza jina lake ni nani, niwaambie nini? Mungu akamwambia Musa, mimi niko ambaye niko. Akasema, ndivyo utakavyowaambia wana wa Israeli, mimi niko amenituma kwenu. Mstari wa 15. Tena Mungu akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli maneno haya, Bwana Mungu wa baba zenu, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo amenituma kwenu. Haleluya,
Amen.
Amen.
haleluya.
Amen.
Amen.
Apart from that,
Mbali na hapo,
lazima uulize, mbona sioni hapo Mungu wa Ibrahimu?
you must ask, why don't I see the God of Abraham?
Mbona sioni hapo Mungu wa Isaka?
Why don't I see the God of Isaac?
Mbona sioni hapo Mungu wa Yakobo?
Why don't I see the God of Jacob?
Ndio maana hata mimi mara nyingi utanisikia nikisema Mungu wangu au Mungu wa baba yangu. Hello, Prophet Joseph. Alafu mara nyingi wanasema Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka, Mungu wa nani? Wa Yakobo. Kwa nini? Kwa sababu huyu ndiye Mungu wa kweli, ndiye Mungu halisi.
He is the true God.
Okay, Mathayo.
Matthew
Mathayo sura ya kwanza.
Matthew chapter 1.
Mathayo sura ya kwanza.
Matthew chapter 1.
Mathayo sura ya kwanza mstari wa kwanza. Mathayo sura ya kwanza mstari wa kwanza. Kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo, mwana wa Daudi, mwana wa nani? Wa Ibrahim. Wangapi wamepaona hapo? Okay. Mathayo sura ya kwanza mstari wa kwanza kabisa. 1, 2, 3, soma, soma.
Kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo, mwana wa Daudi, mwana wa Ibrahim.
Mwana wa Daudi, mwana wa Ibrahim. Kwa nini? Kwa sababu Daudi ametokana na Ibrahim na Yesu Kristo ametokana na Daudi.
David came from Abraham. And Jesus Christ came from David.
Wangapi wananielewa? Alianza Daudi katika zile generation za vizazi 14 14.
He began David.
Alianza Ibrahimu. Baada ya vizazi 14 kupita akaja nani? Daudi.
He began Abraham, then David.
Baada ya Daudi vikapita vizazi 14 ukaja uhamisho wa Babeli. Baada ya uhamisho wa Babeli kikaja kizazi cha nani? Cha Kristo Yesu.
Then the generation of Jesus Christ.
Ndio maana anaitwa Yesu, uzao wa Ibrahim, mwana wa Daudi. Kwa nini? Kwa sababu ahadi ile ya uzao wa nyota za angani ulitokana na nani? Na Ibrahim. Mungu alimpa Ibrahim. Ahadi ya mataifa kubarikiwa alipewa Ibrahim.
The promise of the nations to be blessed was given to Abraham.
Ibrahim alimwamini Mungu,
Abraham believed in God,
na baada ya kumwamini Mungu akahesabiwa mwenye haki, akawa ni mwenye haki.
and afterwards he was counted righteousness. He became a righteous person.
Manake kabla ya mimi na wewe kuwa ni wenye haki, Ibrahim alianza kuwa mwenye haki wa Mungu. Haleluya!
Amen.
Ingawa yeye hakuokoka. Haleluya! Halo, alihesabiwa haki kwa imani.
Hello. He was counted righteousness by faith.
Leo hii tunahesabiwa haki kwa nini? Kwa neema, kwa njia ya imani, kumwamini Yesu Kristo. Kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo, Mathayo sura ya kwanza mstari wa kwanza. 1, 2, 3, soma.
Kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo, mwana wa Daudi, mwana wa Ibrahim. Ibrahimu alimzaa Isaka.
Sasa ukisoma hapo utaanza kuona kwamba Ibrahim alimzaa Isaka, Isaka akamzaa Yakobo, kwamba mpaka kufikia kwa Yesu Kristo walipita kina nani, ni kupitia yupi na yupi. Ukichunguza pana vitu vizuri vitamu sana. I wish nipate muda tuje tuanze kusoma Biblia, darasa la Biblia, tuanze na hii Mathayo. It's wonderful. Pana vitu vingi. Wengi huwa wana hapa, wengine huwaga wanaacha hapa, wanaona kwamba Sasa haya majina ya watu wengine wanaruka. Wangapi wamekuwa wakiruka hapa baba? Majina haya ana skip anakwenda mbele, lakini kuna maana kubwa sana hapa.
How many of you have been skipping here? There's a big meaning here.
Ukichunguza hapa ndani yake kuna wanawake watatu wanatajwa katika watu wote hivi vizazi hapa, kuna wanawake watatu
If you research here, there are three women being mentioned.
wanatajwa hapa, akiwemo kahaba yupo ndani yake. Maana yake mpaka Yesu Kristo anazaliwa, kahaba pia amepita katika hivi vizazi. Oh my God. Ambayo inatufundisha nini? Inatufundisha grace. It's grace.
Ni neema.
Grace.
Neema.
Okay. Mathayo sura ya kwanza mstari wa 17. Mathayo sura ya kwanza mstari wa 17. 1, 2, 3, soma.
Basi vizazi vyote tangu Ibrahimu hata Daudi ni vizazi 14. Na tangu Daudi hata ule uhamisho wa Babeli ni vizazi 14. Na tangu ule uhamisho wa Babeli hata Kristo ni vizazi 14.
Anaanza Ibrahim, anakuja Daudi. Sijajua kwa nini hajatajwa mtu mwingine, umetajwa uhamisho wa Babeli baada ya Wanaisraeli kwenda utumwani. Vilikuwa vimepita vizazi 14. Waliporudi mpaka anakuja tena Yesu Kristo, vizazi 14. Sisi tupo kwenye hichi kizazi cha 14. Haleluya. Kizazi cha Yesu Kristo. Makofi kwa Mungu aliye hai.
The generation of Jesus Christ.
Kwa tunaposema Mungu ni mmoja, tunamaanisha Mungu yupi?
When we say that God is one,
Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo.
we mean the God of Abraham, Isaac and Jacob.
Usikubali tu mtu akwambia Mungu wetu ni mmoja ukamwamini.
Do not just accept.
Au unajua Bwana Mungu ni mmoja. Lazima uhoji yupi? Hebu nimsikie yupi?
You must ask, which God is it?
Mwingine atakutajia jina ambalo ulijui, kumbe anamaanisha nyoka. Hello. Kwamba Mungu wake ni nyoka, afu unasema oh yes, au kweli Mungu wetu ni mmoja.
Hello.
No, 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 haiko hivyo. Hello.
Hello.
Then tunakuja kwenye swala lingine ambalo ni muhimu sana, ambalo wengi wameshindwa kulielewa na wanalitafsiri tofauti.
We come into another matter which many people fail to understand it.
Wapo watu wanadhani ya kwamba tutamuona Mungu Baba hapa, tutamuona Mungu Mwana hapa, then tutamuona Mungu Roho Mtakatifu hapa.
There are people who think that we will see God Father here, God Son here, and God the Holy Spirit here. No.
Tunaposema Mungu ni mmoja, maana yake hakuna miungu mitatu.
When we say that God is one,
Wangapi wananielewa? Mungu ni mmoja ila amejigawa katika utendaji kazi wake.
God is one, but he has divided in his works, his positions.
Nafasi. Mungu huyo huyo mmoja yupo kama Baba, Mungu huyo huyo mmoja yupo kama Mwana, Mungu huyo huyo mmoja yupo kama Roho Mtakatifu.
The same one God is as the Father, the same one God is as the Son, and the same one God is as the Holy Spirit.
Hello.
Hello.
Wangapi wananielewa vizuri?
How many of you understand?
Hello.
Hello.
Yesu Kristo alizungumza kauli moja akasema,
Jesus Christ spoke one statement that
mimi na Baba tu.
I and the Father were one.
Yohana sura ya 14.
John chapter 14.
Yohana sura ya 14.
John chapter 14.
Ukizani ya kwamba utakwenda kule afu utawakuta hao miungu watatu,
If you think that you go there and find three gods, you're gone.
wagenda. Wagenda.
You're gone.
Yohana sura ya 14 mstari wa 7.
John chapter 14, verse 7.
Mstari wa 7.
From verse 7.
Somo la leo linasemaje?
God is one.
Mungu ni
Mmoja.
Mungu ni mmoja.
God is one.
Yohana 14 mstari wa 7. Kama mnganilijua mimi, mngalimjua na Baba. Hivi ushtuki tu mtu anakuambia ukilijua mimi umemjua Baba. Yaani hushtuki. Kama Mngalinijua mimi, mngalimjua na Baba. Alafu anasema tangu sasa mnamjua tena mmemuona. What? Kama mngelinijua mimi, mngemjua na nani? Baba. Tangu sasa mnamjua tena mmefanya nini? Mmemuona. Manake pale pale alipo alikuwa kwenye nafasi ya mwana, lakini mle mle alipo ndani yake kulikuwa kuna nafasi ya ubaba.
Where he is, he was in the position of the son, and inside him there was a father.
Halo, wangapi wananielewa?
How many of you understand?
Mungu ni roho,
God is spirit.
ni roho.
Is spirit.
Akivaa mwili ni mwana.
When he wears flesh, is a son.
Akiwa ameuvaa mwili ni mwana.
When he wears the body, is a son.
Halo, Mungu ni roho.
Hello. God is spirit.
Akivaa mwili ni mwana.
When he wears the body, is a son.
Akija katika namna ya usaidizi, namna ya msaada kwa ajili ya wenye kumwamini ni Roho Mtakatifu.
When he comes as a helper, as a helper for those who believe is the Holy Spirit.
Mungu ni mmoja.
God is one.
Halo,
Hello.
Kama mngelinijua mimi, mngalimjua na Baba. Tangu sasa mnamjua tena mmemuona. Filipo akamwambia, Bwana, utuonyeshe Baba, yatutosha. Yesu akamwambia, mimi nimekuwapo pamoja nanyi siku hizi zote, wewe usinijue Filipo? Niona mimi amemuona Baba. Si wewe wasemaje utuonyeshe Baba? Usadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu? Hayo maneno niwaambiayo mimi siyasemi kwa shauri langu, lakini Baba akaaye ndani yangu huzifanya kazi zake. Manake anazungumzia spirit, roho.
He was speaking about the spirit.
Halo?
Hello.
Halo?
Hello.
Halo? Baba, sema Baba.
Father.
Roho ni Baba.
The Spirit is the Father.
Roho Mtakatifu ni Baba. Halo?
Holy Spirit is the Father.
Baba wa Yesu ni nani?
Who is the Father of Jesus?
Baba wa Yesu ni nani?
Who is the Father of Jesus?
Baba wa Yesu ni Wangapi wanasema baba wa Yesu ni Roho Mtakatifu?
How many of you say is the Holy Spirit?
Wangapi wanasema baba wa Yesu? Wangapi hawajui?
How many do not know?
Wangapi wanasema hapana, sio kweli?
How many says no, it's not true?
Mungu, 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 Mungu ni roho.
God, God, God is spirit.
Ni roho ipi? Roho Takatifu.
Which spirit?
Halo?
The Holy Spirit.
Halo?
Hello.
Na ndio maana aliahidi akasema mtakuwa watakatifu kama mimi nilivyo mtakatifu.
And that's why he promised and said, you be holy as the way I'm holy.
Sasa kwenye nafasi ya usaidizi, ile nafasi ya tatu ile, tunamjua kama Roho Mtakatifu, lakini ndio huyu Mungu Baba
In the position of a helper, the third position, you know him as the Holy Spirit, but he's the same, the God Father
ambaye alikuwa ndani ya Kristo
that was in Christ Jesus.
Can I show you kwamba Roho Mtakatifu ni Baba?
Naweza nikaonyesha that the Holy Spirit is the Father.
Can I show you? Can I show you?
Naweza nikaonyesha
Luka sura ya kwanza mstari wa 36.
Luke chapter 1 verse 36.
Luka sura ya kwanza mstari wa 36.
Luke chapter 1 verse 36.
Luka sura ya kwanza mstari wa 36. Oh, tuanze mstari wa 35.
From verse 35.
Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Baada ya Mariamu Bikira kumuuliza litakuwaje jambo hili la mimba, maana mimi simjui mume,
How will it be this matter of pregnancy?
litawezekana vipi hili jambo?
How will it be possible?
Na ni ukweli kwamba katika swala zima la uzao wa damu na nyama, wanasema kibiolojia, haiwezekani mtoto kuzaliwa pasipo
And biologically, it is not possible a child to be born without
kukutana kwa mwanaume na mwanamke. Manake baba
It means a father is a must.
lazima ahusike.
A father must be involved.
Leo umeleta taarifa ya kwamba
Today you have brought a news that
bikira atachukua mimba. Bikira ni bikira alafu achukue mimba. How? Linawezekana vipi jambo hilo?
How is that possible?
Kwa Mariamu akauliza kwa sababu aliona hili ni jambo geni ambalo sijawahi kuliona, sijawahi kulisikia, na jambo ambalo haliwezekani.
It is something that is impossible.
Then malaika akamwambia sasa maneno haya kwamba Roho Mtakatifu atakujilia juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli.
Alafu
Kwa sababu hiyo hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Mwana wa Mungu. Hello.
Hello.
Mwana wa Mungu.
The Son of God.
Alafu Yohana 4:24 anasema Mungu ni roho. Mwana wa Mungu. Kwa mimba yake, chanzo cha mimba yake alikuwa ni nani?
The source of her pregnancy.
Alikuwa ni nani? Chanzo cha mimba ya Mariam Bikira alikuwa ni nani?
Roho Mtakatifu.
Who was the source of her pregnancy?
Je, tukisema Roho Mtakatifu ni baba wa Yesu nakosea?
When you say that the Holy Spirit is the father of Jesus, am I not correct?
Nani aliweka mimba kwenye tumbo la Mariam?
Who placed pregnancy on her
Nani?
Roho Mtakatifu.
stomach?
Ni nani?
Roho Mtakatifu.
Who was it?
Ni Yosefu, Yusufu mumewe.
Hapana.
Was it Joseph?
Ni nani?
Ni Roho Mtakatifu.
Je, tukisema Roho Mtakatifu ni baba wa Yesu nakosea? Mathayo, fungua Mathayo.
Open the book of Matthew.
Mathayo sura ya kwanza.
Matthew chapter 1.
Mathayo sura ya kwanza.
Matthew chapter 1.
Holy, holy, holy. You are holy, Lord God Almighty. The earth is full of your glory. You are holy, Lord God Almighty. Mathayo sura ya kwanza mstari wa 18. Mathayo 1:18. Mathayo 1:18. Mathayo 1:18. Kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi. Kuzaliwa kwa nani?
Yesu Kristo.
Kuzaliwa kwa nani?
Kwa Yesu Kristo.
Kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi. Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana, alionekana ana mimba kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Now, can you read KJV? KJV.
KJV says,
Siku zinakuja tutafunga screens kwa scriptures zitakuwa zinaonekana tu hapo. Na nami sitahitaji kuambia wasoma hivi kwa sababu nami nitakuwa naona pale. Hello?
Hello.
Yes, KJV.
Now the birth of Jesus Christ was on this wise. When as his mother Mary was espoused to Joseph, before they came together,
Before they came together,
she was found with child.
She was She was found Before they came together, kabla hawajakaribiana, hawajakutana kimwili, akaonekana mjamzito.
Found with child. Kabla hawajakaribiana. Before they met,
She was found with child.
With child.
Alikuwa na mtoto. Haishii hapo. Endelea.
Of the Holy Ghost.
Of
The Holy Ghost.
A child of the Holy Ghost.
Mtoto wa Roho wa Mungu.
She was found with a child of the Holy Ghost.
Alionekana na mtoto wa Roho wa Mungu.
Of the Holy Ghost.
Wa Roho wa Mungu.
A child of the Holy Ghost. Oh, nini maana ya a child of the Holy Ghost?
Mtoto wa Roho Mtakatifu.
Mtoto wa nani?
Roho Mtakatifu.
You see it? It is the scripture. A child of the Holy Ghost.
Ni maandiko. Mtoto wa Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu ni baba wa Yesu. Hallelujah.
The Holy Spirit is the father of Jesus.
Hello.
Hello.
Hebu mgeukie jirani yako afu mtazame.
Turn to your neighbor and look at her or him.
Mambo unasemaje hapo jirani? Akiwa katika roho is a father, akiwa katika mwili is a son. Hello.
Hello.
Wangapi wananielewa vizuri?
How many of you understand well?
She was found with a child of the Holy Ghost.
Alionekana na mtoto wa Roho Mtakatifu.
Who is the Holy Ghost?
Roho Mtakatifu ni nani?
It is the Spirit.
Ni Roho.
It is God.
Ni Mungu.
Ni Mungu.
He is God.
Roho wa Mungu ni Mungu.
The Spirit of God is God.
Hello. Roho wa Mungu ni Mungu.
The Spirit of God is God.
Okay. Roho ya Pastor Elijah ni nani?
Who is the Spirit of Pastor Elijah?
Roho ya Prophetess Lionea?
The Spirit of Prophetess Trionaire?
Roho ya Prophetess Naomi?
The Spirit of Prophetess Naomi?
Prophet Simon. Okay, roho ya Prophet Simon?
It is Prophet Simon. The Spirit of Prophet Simon.
Ya Che. Au ya Kaya. Roho ya Prophet Simon ni nani? Prophet Simon. Roho ya Mungu ni nani?
The Spirit of God is God.
You see, mbona simple?
It is simple.
Hello.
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 So, hizi nafasi ni katika namna ya utendaji na udhihirisho.
These positions is in a way of doing the work.
Mungu mbinguni walikuwa wanamjua kama neno. Hapo mwanzo palikuwepo neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu.
God in heaven was known as the Word.
Tunasoma Yohana, Injili ya Yohana sura ya kwanza kuanzia mstari wa kwanza. Neno ni Mungu.
The Word is God.
Tunakubaliana hapo? Hello.
Hello.
Neno ni nani?
Who is the Word?
Maana yake alikuwa anajua mbinguni walikuwa wanamjua neno.
In heaven they knew the Word.
Angalia, angalia sasa. Ukiwaambia huyu ni Mungu, anakuambia huyu ni neno. Wangapi wananielewa vizuri?
How many of you understand?
Maanake wapo mbinguni, yamkini kuna malaika ambao ukiwaambia huyu neno wakwambia ukiwaambia huyu ni Mungu wakwambia huyu ni neno.
There are angels in heaven. If you tell them this is God, they'll say no, he is the Word.
Neno ambaye ni Mungu aliposhuka duniani, sisi tukamjua kama Yesu.
The Word, who is God, when he came on earth, we knew him as Jesus.
Wangapi wananielewa?
How many of you understand?
Na kwa sababu alikuja katika fomu ya kibinadamu, ilibidi aanze
And because he came in a biological form,
mwanzo kama vile wanadamu wanazaliwa.
he had to start from the beginning.
Namna ambavyo wanadamu wanatoka. Azaliwe kibinadamu, aishi kibinadamu, akuwe kibinadamu.
To live biologically, the son of Adam.
Mwana wa Adamu. Mwana wa Adam kwa sababu alizaliwa katika mtindo wa kibinadamu kama ambavyo wanadamu wengine wanazaliwa. Ndio maana aliitwa mwana wa Adam.
Because he was born as other human beings.
Kwa sababu alizaliwa katika namna ya kibinadamu.
He was born in a human being form.
Ingawa alikuwa ni Mungu aliyeacha asili na enzi, lakini akazaliwa kibinadamu.
Despite being God, but he was born in the form of a human being.
Ndio maana alijulikana kama mwana wa Adam. Manake alikuwa na tabia za kibinadamu, alibeba asili ya kibinadamu, aliishi kama wanadamu.
He had the behaviors of a human being. He carried the nature of a human being.
Wangapi wananielewa?
How many of you understand?
Kama wanadamu.
As human beings.
Lengo nini? Kulikuwa na funzo kubwa.
The purpose was
Lengo kuonyesha kwamba yeye aliishi kibinadamu na bado kuna mambo ambayo wanadamu walikuwa wanaona kana kwamba ni magumu kwa sababu wao wanadamu, ila yeye aliyaweza, ingawa naye aliishi kibinadamu. Wangapi wananielewa?
How many of you understand?
Mfano swala la dhambi,
A matter of sin.
hakukosea, swala la kukosea makosa maovu, ingawa aliishi kibinadamu, alikuwa na tabia, lakini bado aliweza kushinda.
Despite he lived in a human being form, but he overcame.
Maana yake nini? Maana yake pamoja na Sisi tuliozaliwa mara ya pili,
Together with us who are born again,
yes, kuendelea kuwepo katika hii dunia na katika mazingira haya yanayoonekana mazingira fulani ya kibinadamu, lakini ndani yetu kuna uwezo usio wa kibinadamu, uwezo upitao ulio zaidi wa kibinadamu ambao unatuwezesha sisi kufanya mambo makubwa zaidi ya vile ambavyo inaonekana kana kwamba haiwezekani.
to keep on living in this environment, the environment that is seen as a human being environment. In us we have an ability that enables us to do greater things.
Yeye akiwa na mwili wa kibinadamu, akiishi kama wanadamu wengine, bado aliweza kufanya maajabu na miujiza isivyo kawaida.
He, being in a body of flesh and living as other human beings, he was able to do miracles.
Hello.
Hello.
Ndio maana mara nyingi sana Yesu alikuwa anatamka mwana wa Adam, mwana wa Adam, mwana wa Adam.
That's why many times he was saying a son of Adam, son of Adam,
Kwa nini? Kwa sababu kuambia kwamba kama nyinyi mlivyo ndivyo hivyo na mimi ndivyo hivyo hivyo.
telling you that as the way you are, so I am.
Nyinyi mna damu na mimi nina damu hivyo hivyo.
You have blood, so I am.
Angalia, maandiko anasema yeye mwenyewe naye kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye alishiriki yayo hayo, maanake alishiriki damu na mwili,
He also participated
ili kwa njia ya mauti amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yaani Ibilisi, ili awaache huru wale ambao kwa sababu ya hofu ya mauti walikuwa maisha yao yote walikuwa katika hali ya utumwa. Je, bado upo kwenye utumwa?
Are you still in slavery?
Mwana wa Adamu. Kwa mwana wa Adamu, kwa sababu ya kule kuzaliwa kibinadamu na kubeba yale mazingira ya kibinadamu, mwili na damu.
The son of Adam, because of being born in a human being form and to carry that environment, the blood and the body.
Halo, halo, halo.
Hello, hello.
Mwana wa Daudi kwa sababu ya kule alikotokea,
The son of David, because of where he came from,
alitokea kwenye laini ya Daudi,
he came from the generation of David,
familia, uzao wa Daudi ambao ulikuwa ni uzao wa kifalme.
the family of the generation of David.
Halo, halo, halo.
That was the generation of kings. Hello, hello.
Likorabo shirarararabashiadereko. Tulikuwa tunasoma wapi? Thank you, Holy Spirit. Okay, fungua Timotheo sura ya pili mstari wa 5.
2 Timothy chapter 5.
Jesus Christ. Lagoja kira rade de dia. Thank you, Lord. Timotheo sura ya pili, Timotheo wa kwanza sura ya pili mstari wa 5.
1 Timothy chapter 5. Chapter 2 verse 5.
Wow. Timotheo sura ya pili mstari wa 5. Kwa sababu Mungu ni mmoja. I love this. I love this. I love this. I love this. Hello? Are you there? Timotheo wa pili sura ya Timotheo wa kwanza sura ya pili mstari wa 5. Are you there? Umefika hapo? Can you read? Mm-hmm. Kwa sababu
Mungu ni mmoja.
Mungu ni mmoja. You see it? Kwa sababu Mungu ni mmoja.
For there is one God.
Hakuna miungu wawili, hakuna miungu watatu.
There are no two gods or three gods.
Mungu ni mmoja.
God is one.
Mwanadamu Kristo Yesu. Manake huyo Kristo Yesu ambaye alijulikana kiwanadamu, alikuwa kama mwanadamu, huyo ndiye Mungu. I love this. Woo! Ha ha! Woo! Yesu Kristo ni Mungu.
Jesus Christ is God.
Ni Mungu Kristo.
He is God, Christ.
Hello.
Hello.
Alipokuwa kibinadamu alijulikana kama Yesu mwana wa Mungu,
He was known as Jesus,
lakini ndiye yeye Mungu.
but he was God.
Look at Timotheo wa kwanza sura ya pili mstari wa 5. Are you there?
Oh, yes.
Yes, prophet.
People of God, are you here?
Yes, prophet of
Yes, prophet of God.
Are you there?
God.
Can you read it?
Yes, prophet of God.
Mm-hmm.
Kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, mwanadamu Yesu Kristo.
Ndio. Rudia tena. Mwanadamu Mwanadamu Mwana wa Adamu.
Kristo Yesu. Kristo Yesu.
Mwanadamu. Mwana wa Adamu. Mwanadamu mmoja, Kristo Yesu. Kwa nini? Kwa sababu walizaliwa nini? Kibinadamu. Wangapi wamenielewa? Kwa nini tunasema Yesu mwanadamu, mwana wa Adamu? Kwa sababu alizaliwa kibinadamu, akawa mwanadamu. Wow. Anasema mstari wa 6, ambaye alijitoa mwenyewe kuwa ukombozi. Alijitoa mwenyewe. Alijitoa mwenyewe. Lakini tukija kwa Yohana, bado anasema kwa maana jinsi hii Mungu ali
Oh yes.
Yohana sura ya 3 mstari wa 16. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee. Kwa nafasi ile ya baba, ya ubaba.
In the position of the Father.
Maana yake nini? Maana yake huyo huyo kabla hajajulikana kama Yesu, akiwa kama Mungu, akasema ninakwenda kama mtoto.
The same. Before being known as Jesus, when he was God, he said, I'm going as a son.
Ninajitoa kwenda kuwakomboa.
Oh, yes.
Going to save those who are mine.
Alijitoa mwenyewe.
He gave himself.
Kivipi alijitoa mwenyewe? Akiwa kwenye nafasi ya ubaba. Kama baba alijitoa mwenyewe kabla ya kuvaa mwili, alijitoa mwenyewe.
Being in the position of the father, he gave himself. He gave himself.
Kurapalizovagalabayagade. Hello. Hello. Asema hakuna niondoleaye uhai wangu na utoa mwenyewe ili nipate kuutoa tena. Say Jesus.
Jesus.
Angalia, ambaye alijitoa mwenyewe kuwa ukombozi. Maanake alisema ninakwenda kuwakomboa walio wangu. Kuwa ukombozi, alijitoa mwenyewe. Kwa alipojitoa akaja ndio akajulikana kama Yesu mwana wa Mungu,
When he gave himself, he came and then he was known as Jesus, the Son of God,
mwana wa Baba. Hello.
the Son of the Father.
Wangapi wanaelewa hadi hapo?
How many of you understand?
Mungu ni Mungu ni Maana hapa ni swala la nafasi sasa, zile utendaji kazi, kwamba nataka niende kwa ajili ya kwenda kuwakomboa.
God is one. God is one. It is a matter of positions, how they work. I want to go to save them.
Ili niende kwa ajili ya kuwakomboa, sitakiwi kuwa baba, natakiwa niwe mtoto.
For me to go, I'm supposed to be a son and not a father.
Halo, halo, natakiwa niwe mtoto, lazima nizaliwe kwenye dunia, niwe na mwili wa kibinadamu.
I'm supposed to be a son. I must be born in the world to have a body.
Sasa siwezi nikazaliwa kwenye dunia kama mtoto alafu nikawa baba tena.
I cannot be a son and still be a father.
Ubaba na uacha huku kwanza. Oh, come on.
I leave a father here.
Come on. Krosa la bangradoski zavari gizo. Dikloja karavuski darabaski. Hello.
Hello.
Hello. Anasema kwa ajili ya wote utakaoshuhudiwa kwa majira yake. Ayayayaya. Oh, sura ya 3 mstari wa 16. Sura ya 3. Timotheo hiyo hiyo sura ya 3 mstari wa 16. Karabaya deleboshirarabaya. Mstari wa 16, na bila shaka siri ya utauwa ni kuu. Mungu alidhihirishwa katika mwili, akajulikana kuwa na haki katika roho, akaonekana na malaika, akahubiriwa katika mataifa, akaaminiwa katika ulimwengu, akachukuliwa juu katika utukufu. Na bila shaka siri ya utauwa ni kuu. Mungu alidhihirishwa katika mwili. Who is that? Jesus Christ.
Ni nani huyo? Yesu Kristo.
Mungu akaja kudhihirishwa katika mwili. Sema Mungu alidhihirishwa katika mwili.
God was manifested. God was manifested in flesh.
Sema tena, Mungu alidhihirishwa katika mwili.
God was manifested in flesh.
Mungu alidhihirishwa katika mwili.
God was manifested in flesh.
Alipodhihirishwa katika mwili akajulikana kama nani?
And was known as
Kama sasa je, okay, je, kuna Mungu hapa pembeni, halafu kuna Yesu Kristo hapa pembeni, halafu kuna Roho Mtakatifu hapa pembeni.
There's God here, and there's Jesus Christ here, and then Holy Spirit there.
Yuko hivyo?
Is it that way?
Naomba watu watatu waje hapa. Watu watatu waje hapa.
Three people, can you come here?
Chap chap, yes. Wa kwanza, wa pili, wa tatu, yuko wapi? Na ndio hivyo mtachelewa hata kwenda mbinguni. Okay. Ladies and gentlemen, I introduce to you mbinguni sasa hiyo.
Mabibi na mabwana, nawatambulisha.
Malaika anapiga po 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 po.
The angels call the trumpet.
Then anasema, ladies and gentlemen. Sasa sijajua atazungumza lugha gani kule.
And then says, mabibi na mabwana.
Nawatambulisha kwa leo mlikuwa hamwajui Mungu.
I introduce to you the ones who did not know God.
Leo nawatambulisha Mungu Baba. Sogea Mwinjilisti Juliana.
I introduce you God Father.
Mungu Baba. Makofi kwa Mungu Baba.
Clap hands to the God Father.
Mungu Mwana, Ikunda sogea.
God Son.
Makofi kwa Mungu Mwana.
Clap hands to the God Son.
Mungu Roho Mtakatifu. Makofi.
God the Holy Spirit.
Mungu huyo watatu. Haleluya. After hicho hicho mwanangu, mkipige tena. Halo. Halo. Kwa hiyo tutawashuhudia Mungu wangapi?
We will witness three gods.
Watatu. Si ndio hivyo?
Is it so?
Si ndio hivyo?
Is it so?
Mwinjilisti Juliana ondoka.
Evangelist Juliana go.
Shemasi Esther ondoka. Aliyebaki katikati. Mungu ni ila zile nafasi, zile nafasi hatutahitaji tena, sijui tumuhitaji Roho Mtakatifu ni nafasi ya hapa duniani kutusaidia katika mambo ya kidunia.
God is one. But the positions. The Holy Spirit is the position here in the world.
Mtapokea nguvu akishawajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu.
Receive power when it comes to you. And you'll be witnesses.
Alus kalabaya. Kazi ya kukomboa ishamalizika, ile nafasi haipo.
The work of redeeming is already completed.
Kazi ya kusaidia ishamalizika, anabaki karabababaya. Halo.
Hello.
Mungu ni Mungu ni Mungu ni Wangapi wamenielewa?
God is one. God is one. God is one. How many of you have understood?
Haleluya. Asante Kunda. Kumbukumbu la Torati fungua. Umelipiga litarumbeta hilo eh? Kumbukumbu la Torati sura ya 6. Sema asante Yesu Kristo.
Asante Yesu Kristo.
Thank you, Lord Jesus Christ.
Nimejua
I have known
Nimejua
hakuna Mungu watatu.
there are no three gods.
Hakuna Mungu watatu.
Hivi unajua watu wanafundishwa kwamba kuna huko kuna wako watatu.
You know, people are taught that there are three gods.
Kwamba yupo Mungu Baba,
That there is God Father,
yupo Mungu Mwana, yupo Mungu Roho Mtakatifu.
There is God Son, and God the Holy Spirit.
No, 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 no. Mungu ni mmoja. Haleluya.
Hapana, there is only one God.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kumbukumbu la Torati sura ya 6 mstari wa 4. Sikiza e Israeli, sikiza e Life in Christ Global Church. Bwana Mungu wetu, Bwana ndiye mmoja. Bwana Mungu wetu, Bwana ndiye mmoja. Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Maneno haya Kristo aliyarudia alipoulizwa ni amri ipi iliyo kubwa kuliko zote, amri ipi iliyo kuu? Sema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote, kwa nguvu zako zote. Sikiza e Israel, sikiza e Life in Grace Global Church.
Hear all Life in Christ Global Church.
Bwana Mungu ni
The Lord our God is one.
Bwana Mungu, Mungu wetu Bwana ndiye mmoja.
The Lord our God is one Lord.
Manake Mungu ni mmoja.
It means God is one.
Hello.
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 Yuda sura ya kwanza. Kitabu cha Yuda
The book of Jude.
sura ya 25.
Chapter 1 verse 25.
Yuda sura ya kwanza mstari wa 25. Tuanze mstari wa 24. Yuda sura ya kwanza mstari wa 24. Halo. Wana wa Mungu aliye hai. Wana wa Mungu aliye hai.
Mungu anaishi ndani yetu.
Wana wa Mungu aliye hai.
Mungu anaishi ndani yetu.
Wana wa Mungu aliye hai.
Mungu anaishi ndani yetu.
Haleluya.
Amen.
Yuda 1:24.
Jude.
Yeye Yuda, okay, kuna watu hawajafika, nasikia Biblia zinazungumza. Mbona mmefurahi sana? Baada ya waraka wa tatu wa Yohana. Wengine walienda hadi kwenye nani yaliyomo pale.
Agano la Kale.
Au wengine wameenda Agano la Kale. Okay. Yuda sio Agano la Kale. Yuda ni kitabu kilichopo kwenye Agano Jipya. Au unamjua Yuda yule mtoto wa Yakobo? Okay. Waraka wa Yuda kwa watu wote. Yeye mstari wa 24, sura ya kwanza mstari wa 24. In fact kuna sura moja tu katika Yuda. Yeye awezaye kuwalinda ninyi msijikwae. Oh, wow. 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 This is wonderful. Yes, ni kweli, ni sahihi, ipo, ni kweli iko kwamba mwenye haki wa Mungu anaweza kufanya nini?
It is true.
Kuanguka mara ngapi? Alafu akainuka, akasimama, maisha akaendelea. Ila kwa neema ya Mungu, neema imekuja ili usijikwae kabisa, yani usianguke kabisa, inawezekana. Yeah. Inawezekana, it's possible. Hii hapa.
It is possible.
Yeye awezee kuwalinda ninyi msijikwae. Msijikwae. Na kuwasimamisha mbele ya utukufu wake bila mawaa katika furaha kuu. Mstari wa 25. Yeye aliye Mungu pekee. Aliye Mungu pekee. Angalia neno Mungu pekee. Maana hakuna Mungu mwingine. Aliye Mungu pekee.
To the only wise God.
Alafu unaambiwa Mungu huyo ni nani? Aliye Mungu pekee.
To the only wise God.
Mwokozi wetu kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Wow. Maanake huyu mwokozi wetu Bwana Yesu ndiye Mungu pekee.
Means our Savior
Hello.
is the only wise God.
Hello.
Hello.
Wangapi wanaelewa?
How many of you understand?
Mungu ni? Mungu ni? Mungu ni? Okay, mke wangu huwa anapenda sana kutumia huu mfano kwamba akiwa makazi kwake. Ukiwa makazi ni nani mke wangu?
When she is at home,
Imegawanyika katika nafasi tatu. Nikiwa makazi ni mke.
Mke. Ukiwa makazi mke.
Nikiwa ndio, kwa mume wangu, ni mama kwa watoto wangu, ni bosi kwa watu wanaonisaidia kazi, na ni jirani kwa watu ambao ninaishi nao mtaa mmoja.
Wangapi wamemuelewa? Hello. Wangapi wameelewa? Wameelewa vizuri. Rudia tena mke wangu.
Nikiwa au niseme nikiwa hapa kwenye nyumba ya Mungu. Nikiwa kwenye nyumba ya Mungu ni prophetess. Kuna watu mimi kwao ni prophetess. Na nikiwa katika nyumba ya Mungu kuna mtu atakuja kwangu ataniita mimi mama, che kaya. Ataniambia mama nataka kwenda kukojoa, nitampeleka sababu ni mama. Lakini pia nikiwa kwenye nyumba ya Mungu nina neema na sali na mume wangu, ni mke kwa mume wangu. Lakini nikisimama hapo mbele, mume wangu akija kama mume wangu, watoto wangu akija kama mama, na nyinyi wengine mkija kama mama wangu wa kiroho, wote mtanikuta mimi mtu mmoja. Sitagawanyika mara zote hizo.
Wangapi wameelewa? Sasa ukienda akiwa yupo kama mama, alafu wewe ukienda umtake bosi, maana yake hautampata. Sijui kama naeleweka hapa.
I don't know whether I'm understood.
Akiwa kama mama katika mazingira kama mama, maana yake ukienda nawe uende kama nani?
When she's in the position of a mother, you should go as a child.
Kama mtoto, si ndio? Umuhitaji kama mama.
You should need her as a mother.
Akiwa kwenye mazingira kama boss, maana yake uende umuhitaji kama boss.
When she's in the position of a boss, you go to her as a boss.
Akiwa kwenye mazingira kama mama, siwezi mimi nikaenda nikamhitaji kama mke, kwa sababu yupo kwenye mazingira ya nani? Ya mama. Ili awe kwenye mazingira, ili mimi nimhitaji kama mke, lazima awe kwenye mazingira ya nani? Ya mke.
She has to be in a position of a wife.
Kwa hiyo anaweza kujigawa, anaweza akawa kama mke kwa ajili yangu, anaweza akawa kama mama kwa watoto wake, anaweza akawa bosi kwa ajili ya wale ambao wanawaongoza kwenye biashara au kwenye vitu vingine.
She can divide herself. She can be as a wife for me. She can be as a mother to her kids.
Wangapi wananielewa?
And as a boss to the people who she leads.
Wangapi wananielewa? Ndio maana tunapohitaji usaidizi tunamhitaji Mungu kama Roho Mtakatifu.
How many of you understand?
When we need help, we need God as the Holy Spirit.
Tunapohitaji wokovu kwa ajili ya kuokolewa, tunamhitaji Mungu kama Mwokozi Yesu Kristo.
When we need salvation, we need God as a Savior, Jesus Christ.
Wangapi wananielewa? Tunamhitaji Mungu kama Baba, ndio yule overall sasa, the general God the Father.
When we need God as a Father, that is the overall Mungu Baba.
Oh yes.
Wangapi wameelewa?
How many of you have understood?
Hello?
Hello.
Lakini Mungu ni huyo.
But God is one.
Wangapi wameelewa kwamba Mungu ni mmoja?
How many of you have understood?
Yes, Mungu ni mmoja.
Ndiyo, God is one.
Mungu ni mmoja, ila ni katika ule mgawanyo, namna ambavyo Okay, mfano
God is one. But is divided. Example,
alipokuwa anakuja kwa wana wa Israeli, alikuwa anakuja okay, kwa katika majina mengi, lakini kila jina lilikuwa linabeba tukio au lilikuwa linabeba maana ya lile jambo ambalo linafanyika.
when he was coming to the children of Israel, he was coming in different names. But every name carried a meaning.
Walipokuwa wanahitaji amani na mafanikio, alikuja kama Jehova Shalom.
When they needed peace, he came as Jehovah Shalom.
Wangapi wananielewa vizuri?
How many of you understand?
Walipohitaji uponyaji, alikuja kama Jehova Rafa, lakini ni huyo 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 huyo.
When they needed healing, he came as Jehovah Rapha. But it was the same one.
Hello, hello.
Hello. Hello.
Ukija hapa utanikuta kama prophet wa Mungu, Prophet Simon.
When you come, you find me as a prophet of God, Prophet Simon.
Lakini wakati huo huo unaweza ukaja kunikuta kama Mr.
But at the same time, you might come and find me as Mr.
Fotizo. Hallelujah.
Fotizo.
Mungu tunayemtumikia.
Sio wa kawaida.
Show me your Fotizo, show me your Fotizo. Where is your Fotizo?
Nionyeshe Fotizo yako. Fotizo yako iko wapi?
Hello. Show me your Fotizo. Wow. Hebu mshukuru Mungu kwa ajili ya Fotizo. Mshukuru Mungu kwa ajili ya hiyo. Mshukuru Mungu.
Thank God for Fotizo.
Paraudagadea. Mshukuru Mungu kwa ajili ya Fotizo. Mshukuru Mungu kwa ajili ya Fotizo. Mshukuru Mungu kwa ajili ya Fotizo.
Thank God for Fotizo.
Siri za Mungu zinawekwa humu sana sana.
The mysteries of God are seen there. A lot of them.
Oh, katika jina la Yesu Kristo Nazareti mwana wa Mungu aliye hai.
Amen.
Mungu ni Simama, anza kumshukuru Mungu.
Mmoja.
Stand up where you are.
Stand up where you are and begin to thank God.
Stand up where you are.
Simama mahali ulipo na uanze kumshukuru Mungu.
And begin to thank God. Begin to thank God.
Anza kumshukuru Mungu.
Begin to thank God.
Anza kumshukuru Mungu.
Yes, anza kumshukuru Mungu kwa furaha.
Begin to thank God with joy.
Anza kumshukuru Mungu kwa furaha.
Begin to thank God with joy.
Mshukuru Mungu kwa furaha.
Thank God with joy.
Mshukuru Mungu kwa furaha.
Thank God with joy.
Yes, mshukuru Mungu kwa furaha.
Thank God with joy.
Lift your voice, lift your voice, lift your voice.
Paza sauti yako, paza sauti yako.
Lift your voice.
Paza sauti yako.
Lift your voice.
Paza sauti yako.
Now thank God with joy. Rejoice while you thank Him.
Mshukuru Mungu kwa furaha. Furahi ukimshukuru Mungu.
You have Him as a Father, as a Son, as the Holy Spirit.
Unaye yeye kama Baba, kama Mwana na kama Roho Mtakatifu.
You have Him. Thank Him.
Unaye yeye. Mshukuru yeye.
Thank Him.
Mshukuru yeye.
Katarapasele bobobobo. Rigagarabo shirararabaya. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti mwana wa Mungu aliye hai. Chukua Biblia yako hivyo hivyo ukiwa umesimama.
Amen. Take your Bible while standing.
Alafu usisinzie tena. Fungua Isaya sura ya 9.
Don't sleep. Open the book of Isaiah.
Isaya sura ya 9 mstari wa 6. We are finishing that.
Isaiah chapter 9 verse 6.
Woo. Lila boshilale lile golalande le golalila lile gojalava likoraradazo ikorarareleja ikosarereboyare ikosarararava lekusalava lilade telekosirararabe ererebosi jere dekorande vayararabos. Isaya sura ya 9 mstari wa 6. Are you there? Child of God, are you there?
Oh yes.
Oh, can you read it? Mm-hmm.
Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa.
Kwa ajili
Yetu
mtoto amezaliwa. Now imagine, angalia the wonders of that scripture. The wonders of that scripture. Angalia, kwa ajili yetu mtoto amezaliwa.
Angalia maajabu ya huo hayo maandiko. For us, a child is born.
Mtoto amezaliwa. Wow, a child is born.
Mtoto amezaliwa.
Ehe, endelea.
Tumepewa mtoto mwanamume.
Tumepewa mtoto. Alipozaliwa alizaliwa kama mtoto. Na when you read in English it says a child is born. Then haisemi tena a child, inasema a son is given.
Oh yes.
Manake hatukupewa alipokuwa mtoto, no, tulipewa alipokuwa amekuwa tayari.
Oh yes.
Hallelujah.
Amen.
My God.
Hallelujah.
Amen.
Amezaliwa alafu tukapewa.
Oh yes.
He was born and then we were given.
Tulipewa alipokuwa.
We were given as a son.
Wana wa Mungu aliye hai.
Mungu anaishi ndani yetu.
Because unto us a child is born.
Kwa ajili yetu mtoto amezaliwa.
A son is given. Manake tumepewa mtu ambaye anajijua, anajua anachokifanya.
Oh yes.
Asije akasema oh, hapana nimeahirisha.
We are given a grown-up person.
Ah, ah. Unakumbuka alisema Baba, ikiwezekana kikombe hichi kiniepuke.
Oh yes.
It was not easy.
Haikuwa rahisi.
Lazima kwamba amekuwa amejitambua na anajua analolifanya.
He is well grown up.
Ndipo akasema, ndipo tukapewa.
And then we were given.
Oh, wow. Akasema mimi ni mkate ulioshuka kutoka mbinguni.
Oh, yes.
I'm the bread from heaven.
Mtu akinila mimi asife. Ayaya.
When a person eats, he will live forever.
Woo.
Hello.
Hello.
We have given him.
Tumepewa yeye.
Ukimuhitaji kama mkate, he is a bread of life.
When you need him as a bread, yeye ni mkate ulio hai.
Oh, yes.
Ukimuhitaji kama mti, ni mti wa uzima. Mke wangu aliimba. Wangapi ananielewa?
Oh, yes.
Ukimuhitaji kama maji, ni maji yaliyo hai. Oh my God. The same Jesus. Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. Ehe. Tumepewa mtoto mwanamume. Ehe. Na
Uweza wa kifalme utakuwa mabegani mwake.
na uweza because he is the generation of David.
Oh yes.
Malaika alimwambia mama yake na Mungu babake atampa kiti cha enzi cha Daudi, cha ufalme wa Daudi.
Kwa sababu ni uzao wa Daudi.
He is a king.
Yeye ni mfalme.
Na uweza wa kifalme utakuwa mabegani mwake. Now look, kwa nini uwe mabegani? Kwa nini usiwe kichwani?
Why should it be on his shoulder?
Kwa nini uwe mabegani? Mabegani ni mwili wa Kristo.
The shoulders are the body of Christ.
Yeye ni kichwa. Kristo ni kichwa cha kanisa, mwili ni sisi hapa.
Oh, yes.
Uweza haupo kichwani, uweza upo mabegani.
My God.
Oh my God.
Woo!
Hello.
Come on. Woo! You are too deep, prophet of God. Woo!
Manake uweza upo kwako wewe.
Oh yes.
Ndio maana yeye amemaliza kazi akaondoka, hahitaji kufanya chochote, ila akasema nawaachieni nyinyi mambo yote, nyinyi mtayadhihirisha.
Woo!
Nyinyi. Hello.
Hello.
Do you understand what I'm talking about? Na uweza wa kifalme upo mabegani mwake.
Naelewa. And the shall be upon his shoulders.
Sasa Yesu sio mwili, Yesu ni kichwa. Sisi kanisa ndio mwili, na mwili unaanzia hapa kwenye shingo.
And the body begins from the neck.
Maana yake uweza upo kwetu sisi, tunao.
Oh, yes.
We have the authority.
Halo, uweza wa kifalme.
We have the ability.
Sema nina uweza wa kifalme.
Nina uweza wa kifalme.
Sema nina uweza wa kifalme.
I have the kingship
Uweza
Sema nina uweza wa kifalme.
I have the kingship
Uweza wa kifalme.
Hallelujah.
Oh yes.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
You have to know that. You have to know that. Na uweza wa kifalme utakuwa mabegani mwake.
Unapaswa kujua
Maanake utakuwa katika kanisa. Ndio maana akasema nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule mwovu, wala hakuna kitakachowadhuru. Oh my God. Fear not, nothing to harm you. Hello?
Hello.
Nothing to harm you.
Hakuna cha kuwadhuru.
Oh yes.
Ehe, na uwezo wa kifalme utakuwa mabegani mwake, naye ataitwa jina lake nani?
Mshauri wa ajabu.
Mshauri wa ajabu. Nao ayayayaya.
Come on.
Ataitwa mshauri wa ajabu. Ukichunguza ili neno mshauri, nimefundisha kwenye Fotizo. Alos parakletos. Parakletos, sema parakletos.
Parakletos.
Neno parakletos ambalo ni msaidizi, naye atawapa msaidizi mwingine. Ukisoma ile Yohana 14, naye atawapa msaidizi mwingine. Neno ile msaidizi ni parakletos. Lile neno mwingine ni alos. Alos manake ni tofauti, ni maneno ya Kigiriki, manake ni ingine au ni tofauti au muonekano mwingine.
Another one or a different
Kwa hiyo atawapa msaidizi wa aina nyingine.
He will give you a helper, a different helper.
Hello, I have explained it deep in Fotizo.
Nimeelezea kwenye Fotizo.
Sasa ile parakletos maana yake ni mshauri, maana yake ni msaidizi, maana yake ni wakili, maana yake ni mtegemezi, maana yake ni mgojezi huyo huyo.
So that parakletos, it means a counselor, a helper, an advocate, a person to depend on.
Halo, ambazo hizi sifa zote ndio sifa za Roho Mtakatifu,
All these characters are the characters of the Holy Spirit.
sifa za Roho Mtakatifu ambazo yeye hapo mtoto tunaambiwa anazo, ataitwa mshauri wa ajabu.
They are the characters of the Holy Spirit. Him the Son has them.
Sifa ya kwanza ya Roho Mtakatifu. Oh, my God, mshauri wa ajabu.
Oh, yes.
A wonderful counselor.
Anakushauri ni is now as the Holy Spirit advising you, do this, don't do this.
Fanya hivi, usifanye hivi.
It's the Holy Spirit, you protect you the Holy Spirit.
Ni Roho Mtakatifu.
Oh yes.
Hello?
Hello.
Ataitwa mshauri wa ajabu. Ehe.
Mungu mwenye nguvu. Mungu. Huyu mtoto ni Mungu mwenye nguvu.
He is the mighty God.
Ehe. Baba, oh my God, he is the Father.
The everlasting Father.
Baba.
Baba.
Baba wa milele, Baba.
The everlasting Father.
Manake Yesu ni katika utoto, lakini unapokwenda mbinguni yeye ni nani? Ni Baba.
When you go in heaven, he is the Father.
Wangapi wananielewa?
How many of you understand?
Sasa hii ina prove kwamba Mungu ni mmoja.
This proves that God is one.
Baba wa milele. Ehe. Mfalme wa amani.
The Prince of Peace.
Mfalme wa amani.
The Prince of Peace.
Mtume Paulo amezungumza katika Agano Jipya. Mtume Paulo amezungumzia sana Mungu kama Mungu wa amani. Yaani kama vile kwamba inavyojulikana Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo Agano la Kale, katika Agano Jipya tunamjua zaidi kama Mungu wa amani.
We know him more as the God of peace.
Sema Mungu wa amani.
The God of peace.
Sema tena Mungu wa amani.
The God of peace.
Sema tena Mungu wa amani.
The God of peace.
Ehe, endelea.
Maongeo ya enzi yake na amani hayatakuwa na mwisho kamwe.
Ehe. Hayatakuwa na mwisho
kamwe.
Baba wa milele. Put down your Bible. Baba.
Weka chini Biblia yako.